Mlie wa Ruto kawaida. Hapa ni Eldoret Town. Siku ya Jumamosi, nataka niwaambie watu wa Tuta Movement, Jumamosi tuko na rally hapa. Vijana wa William Samoei Ruto, wamama na wazee wa William Samoei Ruto, tukutane hapa Huruma, hapa Eldoret City katikati.
Pande gani?
Tutakutania pale katikati, pale karibu na county, tujikusanye pale. William Ruto pia aone Eldoret kuna vijana yangu ya Tuta Movement. Tuko na William Samoei Ruto mpaka kwa debe, ndiye asiseme ati oh, Eldoret hakuna watu wangu.
Baba wa nchi.
Baba wa nchi, sisi tuko na wewe Eldoret hapa. Tunakutana siku ya Jumamosi katikati ya town, tukiambia president tuko na wewe, Tuta Movement.
Hapa ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani, mpaka tuonyeshe William Samoei Ruto ya kwamba tuko na yeye mpaka kwa debe. Tuhakikishe William Ruto amerudi tamu ya pili. Akimaliza sasa, wenye kupiga kelele warudi tamu yao ya kwanza, pia waanze fresh.
Okay.
Kitu ingine nitasema hivi, unajua mimi nashangaa na watu wengine wanakuja kusema oh, ati wao wako opposition, wao ndio wako opposition hii Kenya. Alafu
Hao ni Sifuna. Ati hao Linda Mwananchi.
wachana na Sifuna, hakuna tu watu ambao wako pale Central wanasema wao wako opposition. Sasa mimi kama Mluhya wa Ruto najiulizanga maswali. Mtu anasema ako opposition, lakini State House wao ndio wako State House. Mimi juzi nimeona Wakorino, kwani Wakorino ni Waluhya? Kuna kanisa ya Wakorino kwa Western. Juzi tena umeona wameingia State House wamekaa. Waluhya, mimi nawaambianga kitu moja, mchanuke, mwache kuwa tu wajinga, pumbavu, nguruwe ambazo hazijielewi. Wewe unakuja kutuambia hapa ati sisi ni one term. Nani amekuambia sisi ni one term? Kwa nini tukae one term? Kwa nini tukae opposition? Itatusaidia na nini? Opposition iko na faida gani? Ukikaa tu chini uangalie opposition iko na faida gani ukikaa opposition?
Haina ajenda.
Hiyo opposition imetuambia hawana agenda. Wao wanatuambia pole watoe Ruto. So ukitoa Ruto unaweka nani?
Sababu ya kumtoa waja.
Nauliza tu nyinyi ndugu zangu tu nyinyi watu wa Western. Akili yenu hiyo mnajitambua vizuri. Utoe Ruto uweke nani? Mtu anakuambia ako one term, yeye anataka kutoa Ruto na yeye ndio asubuhi mapema saa 12 anabisha William Samoei Ruto kuingia State House. Alafu wewe mwenye anakudanganya, wewe unabaki huko, yeye anaingia State House, anakula, anapewa miradi, anapewa kila kitu, wewe umekaa kule hakuna kitu unafaidika nayo. Alafu unakuja kutuambia ati hao ndio watu mnasukumana nao, mkuwe nao opposition. Mwache kutumika, mwache tu kuwa watu wenye hamjielewi, mjue siasa ni nini. Si kupiga tu siasa venye mnapiga siasa bila kujielewa. Mngekuwa na akili kama yangu, mimi siwezi kaa opposition. Nini iko opposition? Hata kama sikusoma, ni nini iko opposition? Hiyo opposition tumekaa miaka mingi, ni nini tumefaidika nayo? Imewapea nini kwa meza? Imewapea nini ndugu zangu? Mniambie tu kweli, imewapea nini? Ubaya wa William Samoei Ruto ni nini? Mniambie kitu yenye Ruto amefanya yenye haijaifanywa hapa Kenya ni nini? Mapresident wote wenye wamekuwa ni nini?
Kama ni mawe ya maandamano amejengea affordable houses.
Eh? Ni nini? Ati Ruto anaua watu. Watu wangapi tumeona wakiuliwa kwa serikali ya Moi, kwa serikali ya Kenyatta, kwa serikali ya Kibaki, kwa serikali ya Uhuru Kenyatta? Ni wangapi wameuliwa? Mnakuja kutuambia Ruto anaua. Ati Ruto uchumi ni mbaya. Kwa serikali zote, kwanza hii serikali ya William Samoei Ruto ndio inaona uchumi iko sawa. Uchumi gani mbaya yenye mnaniambia ati uchumi ni mbaya? Nitoke kwa Ruto nikuje opposition. So opposition wameshukisha nini niende kwao wanipe?
Mawe ya maandamano tumejengea affordable houses.
Sisi tulikuwa tunaandamana juu ya unga. Sasa hii unga ni pesa ngapi? Unga ni pesa ngapi? Wewe uniambie. Wewe unaenda kununua unga ya pesa mingi ukuja kutuambia Ruto amepandisha unga. Na kuna unga na bei tofauti tofauti. Kuna unga hata mpaka ya 80. Kuna unga ya 70. Si wewe ndio ununue hiyo, unakimbilia ya wadozi ya nini? Ni nini unatuambia ati Ruto amefanya mbaya nisisupport Ruto Kenya? Ni nini?
Na bado ni two term.
Mimi naambia Waluhya, mkuwe werevu, mkuwe kama mimi mwerevu. Siwezi kaa opposition. Mtu anakuja kuambia ukae opposition kama Sifuna. Yeye pesa yenye anapata Sifuna ni huyu mkora tu mwizi. Anaendanga anashika ukiangalia magavana, anawashika tai, anaenda wanampea pesa. Wewe niambie Sifuna amekupea pesa ngapi yenye anatoka kwa magavana?
Akiongea hiyo kizungu, wewe anakupeanga ngapi? Kuna kitu anakupeanga? Niambie tu wewe Mluhya mwenye unasema Sifuna ni wetu, anakupeanga nini?
Anamwambia sanye mawe ijenga affordable houses.
Sisi tunawaambia hivi, maneno ya kukaa opposition tuliachana nayo, na hayo mawe yenye tulikuwa tunapigana nayo, hiyo mawe saa hii Ruto amechukua hiyo mawe yote, tunajengea affordable.
Tunajengea affordable.
Saa hii sisi hatuwezi andamana, saa hii hatuwezi kuwa wajinga. Mimi kama Mluhya Ruto siwezi support ujinga, nonsense, upumbavu. Mimi niko ndani ya William Samoei Ruto mpaka siku zenye hata William Ruto akitaka kukufia kwa uongozi, akufia kwa uongozi. Kenyatta si alikufia kwa uongozi?
Hata Museveni anaelekea.
Si alikufia kwa uongozi? Mbona Ruto pia si akufia kwa uongozi? Mnataka kutoa Ruto amlete nani? Aki ati sasa Kenya tumetoa Ruto tumeweka Gachagua. Aki kweli tu. Kweli tu.
Ati Gachagua anataka pesa ya uzeeni.
Kweli tu. Hata kama hatujielewi, utoe Ruto uweke Gachagua surely. Ndugu yangu, hii Kenya kila mtu atauzwa. Gachagua atauzwa kila mtu fu. Hawezi wacha, hana huruma. Huyu hana huruma, hakutambui. Gachagua hawezi. Hata Gachagua atambui Mkikuyu. Anatambua Mkikuyu kwa nini? Ako na faida kwa yule biashara yake, my friend, nipe nikupe, twende.
Namwambia
Ajali mwananchi.
na wachane na Wakikuyu Eldoret ni wa two term.
Kwanza wewe mtu wa Gachagua wewe, nawaambia Wakikuyu wa Eldoret hawa ni wakale, wote ni wa William Samoei Ruto. Hawezi kuja kuwapigia kura. Hao watu ndio kila kitu iko hapa. Wewe unataka waseme one time, alafu kikiumana utakuja wachukue na nini? Uko na ndege ya kuweka hawa Kikuyu fu wote kwa ndege?
Na wametuletea maendeleo wa
Hao watu vitu yenye wanafanya hii Uasin Gishu mzima Eldoret City, Wakikuyu biashara zenye wako nazo hapa. Wewe unajua ni ngapi? Alafu unakuja kuwaletea vitina waimbe Ruto one time one time, kikiumana alafu wafanyiwe nini? Wewe pumbavu wewe, kaa huko, ulishindwa ukatolewa kwa quarter term. Kaa nyumbani, achana na watu waendeleze na maisha yao. Tuachie Kenya. Wewe toka Kenya kama unaona Kenya imekuwa mbaya. Ukiona Kenya imekuwa mbaya, hama Kenya, enda hata kwa Museveni ama Rwanda. Sisi tumezoea Kenya.
Alituma vijana Kibra kulipa.
Sisi tumezoea Kenya. Hatuwezi toka Kenya sisi na hatuwezi toa Ruto sababu hatujaona mtu wa kureplace na Ruto. Mimi sijaona.
Baba tulikuwa hai.
Sasa ati utoe Ruto, utoe Ruto uweke Sifuna. Aki Sifuna kweli. Sifuna ako na akili gani ya kutunza hii Kenya?
Weke Maraga.
Nyinyi mnafikirianga hii Kenya ni rahisi tu venye mnaona, my friend.
Maraga na Ruto kwa
Kenya inataka mtu mwenye akili kama William Samoei Ruto. Akili ya William Samoei Ruto, sanya hiyo opposition fu, weka pamoja, hawawezi shinda Ruto.
wakuwa two term.
Ruto amefanya vitu zenye zilishinda hao marais wote, fu wote. Hii affordable house ilianza wakati wa nani? Wa Kibaki. Aliweka hiyo plani ikamshinda. Imekuja kwa Uhuru Kenyatta imemshinda. Lakini Ruto akakuja kama mtu mwenye akili, mwenye anajielewa. Amefanya vitu, amesimamisha mpaka mnamuonea wivu. Vitu zenye badala mpige makofi mseme ndugu yangu tumepata mtu mwenye ako na akili, mnaanza kusema one term ya nani? Ya nani?
Ni two term.
Sisi kama Waluhya, hii barabara hii ni nia kutoka pale kwenda paka ndio ile Ruto ameweka haki SGR, ndio ile ameweka kutoka Kisumu, ndio ile ilishinda Uhuru kupeleka mpaka kwetu. Ruto ameweka ndio ile anapeleka mpaka Malava kwetu. Gari tutakuwa tunapata na shilingi 600 kutoka Nairobi kwenda Reserve yenye tunalipishanga shilingi 4,000 mpaka 20 Christmas. Na mnatuambia tutoe Ruto kwa nini? Na wauliza nyinyi, tunatoa kwa Ruto kwa nini? Hatuwezi, kwani kichwa yetu itakuwa mbaya tutoe Ruto? Ureplace Ruto na nani Kenya? Wewe hata MCA huwezi pewa. So maneno ya Ruto, mtu asikuje kutuambia tunakaa na Ruto mpaka 2027 huko ikienda mpaka 2032. Hatuwezi mtoa.
Ama mpaka no limit.
Mlitaka kutoa Ruto, by the way, Ruto sahi venye mlituambia Ruto, ukweli ni kwamba venye mlituambia Ruto aliletwa na Mungu.
Aliletwa na Mungu.
So mlisema Ruto ameletwa na Mungu. So muache Ruto mwenyewe atolewe na Mungu tena.
Mwokozi.
Si wewe, wewe huwezi toa Ruto. Mlijaribu kumfukuza ikashindikana. Mlijaribu kwenda kumtumia majambazi wamtoe ikashindikana. Ndio huyu bado anaendelea na kazi. Ruto anaendelea na kazi mpaka 2032. Akimaliza pe Mudavadi. Pia nyinyi mkae tu hivyo. Mtulie. Kwani serikali mkiwa nayo ni nzuri, ikiwa kwa mtu mwingine ni mbaya. Mnajua sisi tuliwavumilia miaka ngapi? Tuliwavumilia miaka ngapi?
Tuliwavumilia miaka ngapi? Tumewateseka, lakini hatukusema, hatukukuja kuwatoa. Tukavumilia, mkanyamaza, mkamaliza, mkaenda. So mwache Ruto pia tumvumilie tu. Unaona venye tuliwavumilia, pia nyinyi mvumilie. Hao watu ni wakora. Hata si hawavumilii Ruto, wanakula kwa Ruto kila siku. Ruto akifungua mlango saa 12 State House, wote wamejaa, wenye wamefunga vitambaa, wenye wamefanya nini. Umeona walio State House?
Wakishatoka wanasema one term.
Wewe nikwambie, hao walio wenye anaambia one term, umeona State House wakienda kufanya nini? We my friend, mambo ni two term na si tafadhali. William Samoei Ruto anaenda miaka yake yote.
Kwanza ni no limit.
Ruto hata zinataka mimi niliambia Samoei Ruto ni rafiki yangu by the way. Niliambia William Samoei Ruto kuja badilisha katiba, enda miaka yote.
No limit.
Hakuna sasa, tulikuwa na huruma kuanza kuwafanyia tuende miaka ngapi? 20, miaka 10. Lakini venye umekataa wacha ende 40. Mimi kama kijana William Samoei Ruto hapa Eldoret hatuta entertain upumbavu, sababu sisi hatuwezi wacha Ruto tuende tupotee. Nani anataka kuuzwa Kenya? Wewe unafikiria Kenya kufanya maendeleo Kenya inataka mtu mwenye ajielewi? Lazima ujielewe. Kenya kufanya kazi si propaganda tu mdomo, ni ngumu. Kila mtu Kenya ni mwerevu. Sisi tunataka William Samoei Ruto mpaka 2032. Akimaliza mwingine mwenye anataka kuja achukue. Kwani shida ndio zimeingia Kenya wakati wa Ruto? Na kama unaona Ruto hajafanya, si ukule stock yenye uliweka wakati wa Uhuru. Hey, si ukule hiyo stock. Kule stock yenye uliweka wakati wa Kibaki, si ukule hiyo stock. Wewe tuachie tu Ruto hii kidogo tu miaka 10. Inakuumiza nini? Sisi tuko na William Samoei Ruto mpaka 2032. Na siku ya Jumamosi tuko hapa ndani ya Eldoret Town. Vijana William Samoei Ruto Tuta Movement kuambia William Samoei Ruto kaa hapo na usitoke, na tuko na wewe mpaka 2032. Huyu ni Mulia Ruto amesema. President Kongole kwa kazi yenye unafanya imefanya watu wanajiua. Yaani watu wenye iliwashinda kufanya vitu zenye unafanya mpaka wanakupiga vita. Endelea kufanya hivyo, kama ni kunifinya hata pia mimi finya mimi, bora tuende Singapore. Bana cheza na watu.
Penye baba alituacha.
Unaona venye hapo hatutoki. William Samoei Ruto kaa hapo mpaka 2032, hatutoki. Tuko na wewe baba. Kazi mzuri yenye unafanya, umefanya Kenya kila mtu amejielewa ako Kenya. Chapa kazi mpaka miaka yako ishe, hakuna mtu atakuzuia, na tuko na wewe baba. Tunaona kazi yenye unafanya. Hatukuona kazi ya Uhuru Kenyatta alifanya nini? Ati linda mama, linda mama nini? Linda mama nini alituletea? Umefanya watu wamezaana Kenya mpaka wanalia shida. Mtu ako na watoto 7. Lakini nataka nikushukuru Ruto. Nataka nikushukuru William Samoei Ruto. Umepanga Kenya mpaka sasa watu wanajua kuzaa, wamejipanga wenyewe. Sasa mtu akizaa mtoto mmoja wa pili anafikiria niko na 10,000 ya kwenda kutoa bibi yangu azae. Umefanya vizuri, finya sisi tupangie uzazi, hapana watu kucheza na wewe. William Samoei Ruto, kongole, chapa kazi baba mpaka 2032. Ni hayo tu.